Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Baada ya kutoka makaburini, watu wanakimbia mpaka wanakusanyika kwenye uwanja mmoja, wanasubiri hisabu, hukumu na malipo. Hapo Allah anasema kwenye kisimamo hicho cha muda mrefu watu hawatafutani. Mtu hatafuti mwanawe, hatafuti baba yake wala mama yake wala rafiki yake wala mkewe wala mumewe. Yafiru almar'u, hapo mtu atamkimbia min akhihi, ndugu yake waliozalikana pamoja. Yani umesimama kwenye uwanja wa Kiyama, ukimwona ndugu yako yule anachomoza kama anakuja huku, wewe unamkimbia, hutaki uonane naye. Wa ummihi wa abihi, na siku hiyo mtu atamkimbia mama yake mzazi na baba yake mzazi. Ukimwona anaelekea elekea uliko, unajichimbia mbele ya watu wengine, umkwepe baba, mama, ndugu. Wa sahibatihi wa banihi, mtu atamkimbia mkewe na watoto wake. Yani ndugu, baba, mama, mke, watoto. Kwa nini wanakimbiana? Ndiyo, likulli mri'in minhum, kila mtu kati yao, yaumaidhin, siku hiyo, sha'nun yughnihi, ana jambo linamtosha yeye mwenyewe, hataki kuongezewa mizigo. Ukimuona ndugu yako, memory siku hiyo iko full, yani iko full charged, akili yako inakumbuka yote uliyofanya kwenye maisha ya dunia. Kwa hiyo ukimuona ndugu, unakumbuka siku ulipomfanyia mischief, huyu jamaa atakuja kunifungulia mashtaka haya nilionao sijaelewa nikoje. Kaja akakumbuka hapa akanifungulia faili la kesi. Maana siku hiyo mtu atakuwa ana madai, huyu jamaa akanizulumu kitu fulani, pengine mmezulumiana kwenye mirathi. Sasa la, akaja akalikumbusha ili tukio hapa, kesha niongezea matatizo. Kwa hiyo unakimbia matatizo, ndio kitakachokufanya umkwepe ndugu, mama, baba, mke au mume au watoto. Unakumbuka ulivyomfanyia dhulma, hukumtendea haki. Na hapa leo siku ya madai, kila mtu atataka ili asalimike aongeze kwenye mema yake chochote. Kwa hiyo unamkimbia asije akakumbuka akakumbusha tukio fulani, ili akaja akapata kukutia wewe matatizoni zaidi. Lakini siku hiyo hata ukikwepa wewe, kumbukumbu zimekamilika. Na Allah siku hiyo anasema hamdhulumu mtu, atamdaia mtu haki yake hata kama imesahauliwa, yeye mwenyewe kaisahau. Siku hiyo unaikuta. Ni siku moja ngumu mno, watu watakimbiana. Sasa kuna maneno naambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kutoa wasifu wa hiyo siku ya kukimbiana. Anasema yauma talqa al-ummu waladaha, hiyo ni siku ambayo mama anaweza akaja akasadifia kukutana na mwanawe wa kiume. Unaweza ukajiuliza swali hapa, Allah anasema watakimbiana, tena wanakutana vipi? Swala hilo ukijiuliza, Qur'ani yenyewe inajibu. Tutafahamishana baadaye Qur'ani imejibu wapi. Yauma talqa al-ummu waladaha, hiyo ni siku ambayo mama anaweza akaja akasadifiana na kukutana na mwanawe wa kiume. Anakimbia kimbia wengine pap, ghafla akaja kukutana na huyu mtoto. Fatakulu lahu, mama ghafla akimwona tu mwanawe ataanza yeye kuwa mwepesi wa maneno, atamwambia mwanawe, ya bunayya, e mwanangu, inna batni kana laka wi'aa, mwanangu tumbo langu hili lilikuwa ndo hifadhi yako. Yani wewe umekaa humu miezi 9, umenisumbua kweli kweli. Wathadi kana laka saqaa, chuchu yangu ya ziwa ndo ilikuwa chakula chako cha mwanzo, umenyonya ziwa langu. Piga kelele huko, niache yangu nije nikunyonyeshe. Ukishashiba ndo unanyamaza.
Wa hijri kana laka witaa, mapaja yangu ndo mto wako ulikuwa unalala hapa, nikikulaza chini kelele mpaka upakatwe, uwekwe kifuani, ubembelezwe, mwanangu. Sasa kukumbusha hizo fadhila sio anasimbulia mama, ni gia ya kuombea. Anataka kuomba. Ukitaka kuomba lazima kidogo ukumbushe kumbushe, utietie vigingi kidogo vitie uzito. Sasa mama anamkumbusha mtoto wake wa kiume fadhila, na mtoto wa kiume ndiye anayetegemewa. Kisha kuwa mkubwa, basi mama anajua nina msaidizi sasa, atachuma mimi nitapata chakula, nitavaa, nitafanya hivi. Akikwama na akiona mahitaji yake anamwita mwanawe, anatatua. Sasa ile siku ya shida ndo kamuona mama mwanawe wa kiume, anamkumbusha kwanza kumpunguza makali, amregeze, alafu ampige kirungu. Inna batni kana laka wi'aa, tumbo langu ilikuwa ndiyo hifadhi yako, umehifadhiwa humu, ukaumbwa ukakua kwa miezi 9 mwanangu. Wathadi kana laka saqaa, maziwa yangu, chuchu za maziwa ndio ilikuwa chakula chako cha kwanza, unanyonya mpaka unashiba. Wa hijri kana laka witaa, yani mapaja yangu ilikuwa ndo mto na godoro lako, unalala mapajani. Akishamkumbusha hayo ndo anamuomba, amaka hasanatun audu alayya khairaha alyawm, mwanangu unalo jema angalau moja unigaie lihesabiwe kwenye mizani yangu leo. Moja tu naomba, moja tu. Yani nahisi kama nimepungukiwa hivi. Sikuna mizani. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi aishati radhiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Kuna mizani inapima amali njema na mbaya. Mtu yoyote ambaye mezani ya mema yake itakuwa nzito, itaenda chini, atapata maisha ya kuridhisha, kasalimika. Lakini mtu yoyote ambaye mizani ya maovu yake ndo ina uzito, imeenda chini, mama yake ni hawia, anaingia motoni. Sasa mtu mwenyewe anajua, ashapewa kumbukumbu zake za kiutendaji, mafaili yake yote yenye rekodi za alichotenda anayo. Sasa sema la, kwa taswira hii sijui kama nitavuka. Ndo anaanza kuomba hapa moja moja, aongeze uzito kwenye mema. Mwanangu, unalo jema moja unigaie lihesabiwe kwenye mizani yangu. Fayaqulu laha, mtoto atamwambia mama yake, ya ummahu, e mama yangu we, laitani astati'u dhalik, mimi mwenyewe natamani nipate msaada kama huo, nahitaji moja na mimi. Innani ashku mimma minhu tashkin, mama mimi nina shida kama ulionayo wewe, kwa hiyo sitoi, sina moja ya kukupa, mimi mwenyewe nahitaji nipate hapa moja. Kwa hiyo hapa mama kaomba kwa mwanawe aliyemzaa, lakini chembelecho wasemaji wa mjini wasema mtoto kamtolea nje mamake, ambia sikupi, sina. Hamjibu kijeuri, ambia mama, mimi mwenyewe nahitaji moja, kwa hiyo cha kukupa sina. Wa yauma yalqa alwaladu abahu, siku hiyo hiyo mtoto wa kiume anaweza akakutana na baba yake mzazi. Na mtoto wa kiume na baba yake ndo mpangaji wake, ndo mwenzake, msaidizi wake. Akikwama huku anakimbilia kwa wazee, kwa wale waliolelewa lelewa kizamani. Siku hizi wenyewe watoto wa sasa wana digrii zao, wanasoma chuo, hata mzee anamtupilia mbali, anaishi kwake. Lakini zamani mzee alikuwa ana thamani. Mtoto hata awe waziri huku mjini, akitingwa na mambo anarudi kijijini kwa wazee, anajivuna, sasa mimi na kwetu bwana, nimeenda kwa wazee, mambo yote yamenyooka. Sasa siku ya Kiyama mtoto wa kiume anaweza akaja akakutana na baba yake mzazi katika hiyo kukimbiana kimbiana. Fayaqulu lahu, mtoto naye ataanza mistari yake, kwa mjini anasema mistari, ataanza kumwambia ya abatahu, e baba yangu, inni kuntu laka barran, Kama unavyojua mzee, mimi nilikuwa ni mtoto mwema sana kwako, hata kama alikuwa mtukutu atajisifu tu. Inni kuntu laka barran, mimi nilikuwa ni mtoto mwema kwako, jitahidi kukufanyia mema. Wa kuntu laka muhsinan, na nimekufanyia ihsani sana babangu, kaa na wewe kwa wema. Wa kuntu laka mutian, alafu nilikuwa mtiifu, unachoniagiza mzee nakubali. Kwa hiyo sasa leo fadha nina shida. Amaka hasanatun, baba unalo jema moja? Audu alayya khairaha alyawm, kheri ya jema hilo ihesabiwe kwangu leo. Fayaqulu lahu abuhu, baba atamjibu mwanawe, ya bunayya, e mwanangu wewe. Yani hamkani, anamkubali kweli ni mwanawe, lakini anasema ya bunayya, e mwanangu wewe, laitani astati'u dhalik, hata mimi babako natamani ya laiti ningelipata msaada huo, kwa yoyote anisaidie moja. Innani ashku mimma minhu tashku, na mimi nina shida kama ulionayo wewe, natamani niongezee kidogo, nahisi kama kuna mapungufu, nimepungukiwa. Kwa hiyo hapa mtoto kakosa msaada kwa babake, wanakimbiana lakini wataonana.